Yes, sir. What a day, cousin. I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Sasa tunafahamu kwamba dada yetu V Money, V Mapesa Vanessa Mdee aliweza kutujuza kwamba tayari ameshakuwa yeye ni mama kijacho. Kwa hiyo alichokuwa anakitarajia kwamba ni kujifungua tu. Kwa hiyo Vanessa Mdee bwana aliweza kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba tayari ameweza kupata ujauzito, na tunafahamu kwamba Vanessa Mdee sasa hivi yupo katika penzi zito la mwanakaka kutokea kule Nigeria, hapa namaanisha mwanakaka Rotimi. Sasa wako zao kwa Marekani na wanaendelea na life lao, na tuliona kwamba Rotimi aliweza kumvisha hadi Vanessa pete na mbinge zingine zikaendelea. Sasa baada ya dada yetu kubeba huo ujauzito ndani ya miezi 9, sasa leo kupitia ukurasa wake tena wa huo huo wa Instagram, Vanessa Mdee aliweza kuposti picha yenye inayoonyesha mikono mitatu, yani mkono wake, mkono wa Rotimi pamoja na mkono wa mtoto. Yani kwamba tayari dada yetu ameshatuletea anko mjini. Dada yetu tayari sasa hivi anaitwa mama, kama tulivyoona kwa baadhi ya mastaa ambao tayari na wao walikuwa wanaongelewa maneno mengi sana, na mwisho wa siku wameweza kutuletea watoto. Sasa Vanessa Mdee bwana, baada ya kuposti picha hiyo ambayo inaonyesha mikono mitatu, yani wa kwake, wa mumewe pamoja na mkono wa mtoto ambaye ameweza kupatiwa sasa hivi. Alafu Vanessa aliandika hivi, kuna ujumbe ambao aliuandika. Vanessa aliandika hivi katika peji yake hiyo baada ya kuiposti hiyo picha, 7 Adeoluwa Akinosho. Sasa hili jina nahisi litakuwa jina la Kinigeria. Sasa baada ya Vanessa Mdee kuposti hiyo picha na kuandika hilo jina 7 Adeoluwa Akinosho, nikaona pale kuna baadhi ya watu wakaja wakapita katika page hiyo ya V Money Vanessa Mdee na kuanza kutoa comment. Mtu wa kwanza alikuwa ni Mimi Mars ambaye ni mdogo wake Vanessa Mdee, alipita akasema baby 7, afu akaweka vimoji vya makopa. Alafu akasema my God keep you under this protection always and forever, congratulations my love, good God is good, no more secret for now. Anasema kwamba hakuna siri tena kwa sasa hivi. Alafu nikaona Vanessa Mdee akapita pale na kusema kwanza akamtag Mimi Mars, alafu akasema kwamba una kifua shoga yangu, alafu akaweka kimoji cha kucheka. Nikamwona pia Jokate Mwegelo akapita pale akasema congrats V, alafu akaweka kimoji cha kopa. Nikamwona Wema Sepetu akasema I'm so jealous, alafu akaweka kimoji kama mtu anasikitika kama mwenye majonzi, asema congratulations my baby, akaweka pia na vimoji vya makopa. Maua Sama naye pia alipita na kutoa comment zake akasema congratulations Vanessa, alafu akaweka kimoji cha makopa. Kajala akapita pale na yeye akaweka vimoji vya makopa. Nikamwona Mange Kimambi, mtu ambaye aliweza kuposti kwa mara ya kwanza na kusema kwamba Vanessa Mdee tayari ameweza kupata mtoto, lakini mwisho wa siku watu wakawa wanasema kwamba yule mtoto sio wa Vanessa Mdee, ni mtoto wa ndugu yake Rotimi, au sio bwana? Lakini hiyo posti Mange Kimambi alishaweza kuifuta katika ukurasa wake. Sasa Mange naye alipita katika ukurasa huo na akaandika hivi: inabidi sasa niwe naamini sosi wangu hata kuliko wahusika wenyewe. Alafu akaweka kimoji cha kucheka akasema hongereni sana wazazi. Aunty Ezekiel akasema hongera my love. DJ Choka alipita pale na kuweka vimoji vya makofi. Sasa bwana, taarifa ambayo ipo sasa hivi na taarifa ambayo nataka nikujuze this time, au sio bwana, ni good news. Tayari dada yetu Vanessa Mdee ameweza kutuletea anko. Kwa hiyo sasa hivi Vanessa Mdee bwana anaitwa Mama 7, au sio bwana, kwa mujibu wa Vanessa mwenyewe, kwa sababu aliandika hapa 7, ina maana ndo litakuwa ni jina la mtoto, ila bado hatujafahamu ni kweli ndo litakuwa jina la mtoto, na bado yeye mwenyewe Vanessa hajatujuza kwamba ni mtoto gani ambaye amepata, mtoto wa kiume ama ni mtoto wa kike. Lakini kwa mujibu wa comment ya mdogo wake Mimi Mars aliandika baby 7, kwa hiyo 7 litakuwa ndo jina la mtoto. Kwa hiyo sasa hivi Vanessa Mdee bwana anaitwa Mama 7, au sio? Mimi kama Vida Mswazi, kama Vida Mswahili, na mimi natoa pongezi zangu za dhati kwa dada yangu Vanessa Mdee kwa kitu ambacho ameweza kukifanya katika maisha yake. Kwanza amevishwa pete, lakini pia ameweza kumpa heshima mpenzi wake ya kuitwa baba na yeye kuitwa mama pia. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo mchezo wala kitu cha kimasiala masiala. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kabisa, au sio?
Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every time every day, unalipi la kuniambia kuhusiana na Vimane Vanessa Mdee kwa sasa hivi kuweza kupata mtoto? Kwa sababu ujue mtu anapobeba mimba miezi 9 anatarajia naye kuitwa mama, lakini kwa wengine inatokeaga bahati mbaya na unaambiwa kwamba mtoto amefariki na vitu kama hizo. Kwa hiyo kwa Vanessa ni furaha kwake na furaha kwa Rotimi na furaha katika familia ya Vanessa na furaha pia katika familia ya Rotimi, kwa sababu wameweza kupata zawadi ambayo walikuwa wanaitarajia kuipata. Kwa hiyo hiko ndo kinachoendelea. Unalipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusii tu kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube, share pamoja na kulike, tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nita Vida Mswazi on the MRC, ukiniita mwanasheria kutokea Kukwatu Swahilini inakuwa vyedi zaidi. Ni sauti ya Batibovu hapa ambalo linazungumza kule Instagram, najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow mwanangu, kuyajua yale maujanja mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni aje ni aje huko kwenu? Si tunaishi kwa upendo, miujiza na imani, ama ni aje? Good day.